Kumkabili mbele yake,
Akasimama kumkabili mbele yake. Endelea.
naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Naye Yoshua alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Endelea.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Ndiyo. Au Teremka.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa mwili amiri la jeshi ya Bwana.
Ndiyo. Mimi Ndiyo.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi,
Nenda sujudu, sujudu ukiwa na viatu vyako hapo. Usikanyage mkeka. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi. Yoshua anamwabudu Mungu, lakini maskini ya Mungu Yoshua ana kitu kimoja kinachomfanya Mungu asisikie maombi yake. Ana viatu endelea kusujudu, wewe umechoka. Yoshua ana viatu kwenye miguu. Unaona eh? Sasa maandiko yanasemaje? Hebu teremka.
naye akasujudu, akamuuliza,
Ndiyo. Akamwambiaje? Usigeuze, kaa hapo hapa. Ehe.
Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana wangu, Bwana wangu aniambia mimi mtumishi wake.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
Huyo Yoshua. Ndiyo. Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
kwa kuwa mahala hapo unaposimama ni patakatifu.
Ndiyo. Ni patakatifu. Yoshua.
Yoshua, Yoshua akavua viatu vyake.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Yoshua akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba maandiko yanaeleza Yoshua alikuwa na mwabudu Mungu, lakini ikawa kuna kizuizi kati yake na Mungu. Sasa ikabidi malaika Gabrieli ashuke achane mbingu saba amfikie Yoshua na kumwambia Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni. Yoshua hakupingana na Mungu, aseme viatu ni vya roho. Yoshua alivua viatu. Sasa jamani, ikiwa Kiswahili kitawapiga watu chenga, ikawa miguu zinakuwa ni roho, si ni maajabu sana? Yoshua anavua viatu miguu. Baada ya Waislamu kuvua viatu miguu baada ya kuingia katika msikiti, kuna kitendo kinachofuatia. Kitendo gani kinachofuatia? Nitaomba mashehe wawili, njoo hapa, njoo hapa shehe wangu tafadhali, wawili tu. Kitendo gani kinachofuatia? Kitabu cha 30, Kutoka 30:17. Naomba maji yangu ile pale.
Kutoka 30:17,
Ndiyo. Ama tuanze na Qur'ani 5:6. Leta ile tu, usome wasiwasi.
5:6 Qur'an.
Itabidi tuwe socks kidogo. Kanyaga hapa chini tu. Ehe. Teremka.
Mzee utakula viboko.
Teremka.
Qur'ani 5:3,
Ehe. Qur'an 5:6.
5:6.
Ndiyo.
Inasema enyi mlioamini
Enyi sasa Waislamu, angalia hapa Sheikh. Enyi usitoke hapa. Enyi mlioamini, mnaposimama mnaposimama ili mkasali.
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
Weka hapa. Waislamu wanaambiwa mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni.
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na osheni nini?
Miguu yenu.
Miguu yenu. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa waoshe miguu na mikono kabla ya kuingia katika sehemu ya ibada. Tayari wametoa viatu, baada ya kutoa viatu wameambiwa waoshe miguu yao na mikono yao. Sasa hebu tumuulize Yesu ama tumuulize Musa, hizi habari unazo ama hauna? 30:17 Kutoka. Ehe.
30:17 Kutoka.
Inasemaje?
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea,
Akamwambiaje? Na nini? Tulia. Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea. Bahati mzuri leo tukuweza kubeba birika letu la shaba, lakini leo tumechukua mfano wa birika la shaba. Nawe utafanyaje?
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
nawe utalitia maji,
Jamani, usiweke chai kwenye birika hiyo makahawa chungu. Utalitia maji katika birika hilo. Endelea.
na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao Ehe. Kumbe Waislamu hawakuanza mambo yao. Waislamu kumbe walikuta Haruni, walikuta Musa kabla ya kuingia katika sehemu ya ibada ama katika msikiti wanaosha mikono yao na miguu. Hebu tumuulize mwalimu wa walimu Bwana Yesu, je, na wewe naye? 5:31
Tatu,
13:5 Yohana
nasema 13:5 Yohana.
inasemaje?
Inasema kisha kati ya maji.
Inasemaje?
Wacha nianzie 3.
Anza 3.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba atampa vyote mikononi mwake, Na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli,
Endelea. Ndiyo. Maliza. Kisha akatia Yesu akatia maji katika bakuli kama vile Musa au kama vile Waislamu wanavyotakikana. Teremka.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Endelea.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga kiunoni.
Maliza.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petero,
Hivyo yuaje kwa Simoni Petro, Bwana,
huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe walitawadha. Simoni alikuwa ni mwanafunzi anataka kujua kile anachofanya Yesu anafanya nini. Akamuuliza, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Teremka.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, utalifahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambia, ndiyo, lakini maliza.
Petero akamwambia, wewe wanitawadha miguu? Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Endelea na kusikiza mwalimu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Yesu akamwambia, ndiyo. Simon Petro alikataa kutawadha miguu na Yesu, lakini Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha hauna shirika nami. Simoni Petro aliposikia kwamba Yesu hana shirika na Yesu alifanyaje? Teremka.
Simoni Petro akamwambia, Bwana,
Ndiyo. Bwana, huyu ni Simoni Petro. Bwana,
si miguu yangu tu,
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, wewe umetoka nyumbani umeoga na sabuni yako Rexona ama sijui Lifebuoy,
hana haja ya kutawadha miguu.
ila hauna haja. Hata mimi nilioga asubuhi, lakini nikifika msikitini sina haja ama isipokuwa ni kutawadha miguu na mikono. Sasa nini maana kutawadha? Rudini pale nyuma, tumeshaona ibada. Waislamu tayari wanapoingia katika ibada wanaosha miguu na mikono, manake bimaana kutawadha. Sasa Waislamu wanaingia katika ibada, naomba safu ijaye hapo, watu 14 safu, haraka haraka, chap chap, mnakuja haraka haraka. Watu wazima nyinyi, msitume watoto wadogo, njooni hapa. Bwana, hii thawabu mtapata pataje shekhe? Au mnaogopa mjaoa bado? Au mnywa makanzu shekhe? Njooni, njooni, nyuma sema nyuma hapo. Njooni haraka mtarudi vijana kujeni hapo watu 14. Haraka haraka na wewe hata shekhe njoo, imamu wetu njoo. Au mnaogopa kuini dawa, mtaogopa kuwalingania hao mabwana watawashtaki mbele za Mwenyezi Mungu. Mlikosa songa songa shekhe. Ndio hiyo nitakana mtu asiogope. Bado tujatoshea bado. Hatujatoshea 14 hapa. Songa hapa kabisa. Watu wawili ongezeke hapo, watu wawili. Watu wawili Waislamu wawili jitolee, unajitolea tu, usilazimishwe na shekhe akuite. Ustadhi, wewe mwenye simu usijifanye unaangalia simu, njoo hapa. Na wewe kijana mwenye kanzu pia wewe njoo. Umeweza kunaona kidogo unaona haya. Sasa ingekuwa kama sisi ingekuwaje? Kwa hivyo Waislamu sasa wamemaliza, wanaingia katika ibada. Waislamu wanaingia katika ibada, lakini leo tutaswali na Biblia. Je, Biblia inasema watu waswali vipi? Shekhe wetu wewe utakuja hapo utakuwa imamu hapa. Unaona? Hii ni mwezi wa kuchuma thawabu, utasimama tutakesi tu hapa. Sasa tunaanza na swala ya jamaa ambayo kwamba inapatikana katika Biblia, Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4.
Ndiyo.
Naye Ezra
Naye Ezra, huyo atakuwa Ezra, naye Ezra ndiyo.
kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti uliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Ezra akasimama juu ya mimbar ya mti waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo. Mimbar hupatikana katika msikiti peke yake. Ukiangalia pale mbele utakuta kuna kijitumbo kimejitokeza pale, kuna mimbar ambayo kwamba imamu anapanda pale, na imamu akapanda juu ya mimbar iliyokuwa imetengenezwa na mti. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Andika ukasome kwako. Naye Ezra akasimama juu ya mimbar ya mti. Endelea.
na karibu naye wakasimama Matithia,
Na karibu naye, wewe utakuwa Matithia. Na karibu naye akasimama Matithia. Huyo ni Matithia, lakini si Matithia wa kweli. Endelea.
Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya mkono wake wa kuume,
Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya, mkono wa kuume. Waislamu wanapoanza kufunga swala wanaanza na mkono wa kuume, unaona? Na sasa Waislamu wameanza na mkono wa kuume. Hata ukipata pengine unataka kuunga jamaa yako na kumkuta mtu anaswali, hautasimama upande wake wa kushoto, utasimama upande wake wa kuume. Endelea.
Na mkono wake wa kushoto
Na mkono wake wa kushoto Jina lako ni Pedaya.
Pedaya,
Atasimama Pedaya, Mishaeli, Melkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Mesholomu.
Mishael, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
Biblia inawataja majina wote. Keteni chini, mchuchumae tu, mchuchumae nyinyi. Mchuchumae. Endelea.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ndiyo. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Kitabu ni kitabu gani? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Kitaban maukuta,
Yaani kitabu hicho kinafunguliwa hivi. Hebu takimu swala. Kimu swala.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah.
Haya, shehe wangu ana sauti kidogo, mimi nitamsaidia kidogo kimu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, kad kamati salah, kad kamati salah. Mnakaa chini kwenye swala kikimiwa, mnasimama. Kad kamati salah, kad kamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Teremka.
maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote
Ndiyo. Walifanyaje? Ndiyo.
walisimama,
Hapo alipokifungua kitabu watu wote walisimama. Wacha ushehe awe ni wetu kidogo, dakika moja. Wacha imamu wetu rudi nyuma, shehe njoo hapa kidogo, wewe naona umezoea hii kazi. Nao watu wote wakafanyaje?
wakasimama.
Ndiyo.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ndiyo.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Funga swala.
Allahu Akbar,
Mnamfuata imamu, huyu ndio imamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Tulia kidogo Waislamu, tulieni, tulieni kabisa. Ezra alipofungua kitabu, teremka.
Watu wote inasema watu wote wakaitikia
Ndiyo. Ndiyo. Nao watu wote wakaitikia.
amin, amin.
Hebu tulia Waislamu, anapomaliza kusoma kisomo imamu wetu anaposema wala dhwali, na nyuma inaitikia vipi?
Amin.
Na Biblia imesemaje?
Na watu wote wakaitikia
Ndiyo. Na watu wote
amin, amin, pamoja na kuinua mikono yao
pamoja, ndiyo. Nenda kwenye rukuu
Allahu Akbar.
pamoja, ndiyo,
pamoja na kuinama vichwa vyao,
pamoja na kuinama vichwa vyao, sami Allahu liman hamida.
Sami'a Allahu liman hamida.
kisha wakamsujudu,
Allahu akbar. Kisha wakafanyaje?
wakamsujudia Mungu
Kisha wakamsujudia Mungu kifudifudi hata nchi.
kifudifudi hata nchi sakafuni.
Kisha wakamsujudia Mungu kifudifudi, tafuta mtu wa kupiga. Kisha sogea tu karibu. Kisha wakasujudu Mungu kifudifudi. Hii ni Biblia, hii si Qur'ani. Hii ni Biblia imesema Waislamu wanafaa kusali hivi. Sasa wewe unasali vipi? Na ushahidi gani katika kitabu cha Biblia? Allahu Akbar. Imam.
Allahu Akbar.
Keti tu hapo kwenye nini hapo chini hapo. Kisha teremka.
Kisha
Ndio, naomba kijana mmoja hapo. Sogea pande hii. Mbona mnakuwa na haya vijana wa Ravine? Kule kwetu bwana vijana wana haya. Wewe kazi yako ni kamera pale, hiyo kamera nini? Hapo sio kuna kazi ngumu. Saidi.
Abubakar,
Inasemaje?
kisha wakainua vichwa vyao.
Kisha wakainua vichwa vyao.
Sawa.
Hivi ndivyo Waislamu wanavyosali katika msikiti, na hiyo ni kitabu cha Biblia. Je, Qur'ani inasemaje? 48:29 Qur'ani.
48:29 Qur'an.
Mtasimama kidogo, mtasimama kidogo.
Watu wafanye dawa inshallah. Allah atawalipa inshallah. Usichoke, usichoke.
Soma kidogo, unajua vijana hapa lazima wafundishwe kazi, wana uoga uoga. Endelea.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye.
na walio pamoja naye
Unasongea hapa karibu na mwalimu. Ehe.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Kwanza kabisa huyu ni Muhammad, lakini si Muhammad wa kweli, ni mfano wa Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inasema na walio pamoja naye
Ndiyo. Ehe, alafu kwa msomaji, na walio pamoja naye.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Allahu Akbar.
Mnampata imamu, mtaona akiinama kwa kurukuu,
Sami'a Allahu liman hamidah. Allah.
teremka
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja fadhila.
wakitafuta za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Waislamu utaona wakiinama kwa kusujudu pamoja, hakuna tu anaenda mbele huyu anaenda nyuma, hapana, wanasujudu pamoja. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyosema. Asanteni sana. Allahu Akbar. Imamu ashasema Allahu Akbar. Huyu hivi ndivyo imamu anavyosali. Hebu twende kwa haraka tumwangalie Ibrahim. Ibrahim aliswali namna gani? Rudi nyuma tu pale, Ibrahim akuja huyu. 17:3 Mwanzo.
Inasema 17:3 Mwanzo.
Huyu atakuwa mfano wa Ibrahimu, lakini sio Ibrahimu. Ibrahimu wa Biblia. Teremka.
Wasije wakasema Ibrahimu amekuja.
Ibrahimu jamani, mbona hajazeeka, ana ndevu nyeupe?
17:3.
Ndio.
Inasema hivi, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio. Nenda kwenye sujudu. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema,
Kumbe manabii walipokuwa wanaongea na Mungu walikuwa wanaelekeza kichwa chini. Ibrahimu huyu, asante Ibrahimu, kwa haraka haraka tumwangalie Musa 34:8 Kutoka. Njoo hapa Musa.
34:8 Kutoka.
Inasemaje?
Musa
Ngoja kidogo, Musa hajafika. Huyu ndio Musa. Musa ndio.
Musa akafanya karaka,
Nenda kwenye rukuu. Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake,
Karaka ni kitendo ambacho kwamba Muislamu anainamisha kichwa chake kiwango cha kwamba unaweza kuwekelea glasi ya maji hapa na ikakaa kama unavyoona ndugu yangu hapo, unawekelea glasi ya maji na maji simwagiki. Musa akafanya karaka. Baada ya Musa kufanya karaka, twende.
akainamishwa kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Musa naye vile vile aliabudu Mungu, ameweka kichwa chini hapa. Hapa kuna ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo. Sasa hapa hakuna hiyo hapa. Musa akaweka kichwa chini. Asante Musa. Tumuulize Yesu haraka haraka. Bwana Yesu 26:36 Mathayo inasemaje?
Wakumbushe ni Yesu bandia.
Ungakumbusha hata pia upande wa pili pia unafanya kazi nzuri ya kuwakumbusha.
26:36.
26:36 inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane,
Naona nani ya shehe wewe njoo hapo macho nne. Tutakuwa mfano wa Yesu. Kisha Yesu akaenda nao mpaka bustani itwayo Getsemani. Endelea.
akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa hata nende kule nikaombe. Yaani Yesu anamchukua, yaani Yesu anachukua wanafunzi wake anaenda kule anaomba. Yaani Yesu ameenda kule anaenda kuomba. Sasa Yesu anakwenda kuomba, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Hebu songa songa kidogo. Nyinyi songeni, nyinyi songeni hivi. Songa hapo kidogo. Aha. Teremka.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yaani mwalimu wangu amenikumbusha huu ni mfano wa Yesu, sio Yesu. Msije mkasema Yesu anavaga gogos au machoni, hapana. Huu ni mfano tu wa Yesu. Kisha Yesu
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
ndiyo maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Jamani, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu, and then he went a little further. Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
naenda kwenye sijida. Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
akaomba akisema,
Yesu anaomba Mungu, ameweka kichwa chini. Sasa hii ni ibada ambayo kwamba Waislamu wanafanya, na kumbe Yesu alifanya, kumbe Musa alifanya, Ibrahimu alifanya. Sasa ndugu mpendwa, kama kuna pastor ama right reverend, askofu, padri, utanionyesha je hiyo ibada yako unayofanya kanisani kule, kuimba ama kupiga nduru ama katika lugha za ndimi, oh, rabashaka rabashanda rabashindi rabasaba wasikili bila keria pikipiki bila taa.
Inatoka wapi hiyo ibada? Iko wapi kwenye nini?
Thika na Ruiru, shamba la mananasi.
Thika na Ruiru shamba la mananasi. Meru na Mbeere shamba la mogoka. Jamani, hii inatoka wapi? Hii ibada inatoka wapi jamani? Ibada hii kama inatoka wapi? Hakuna ibada kama hiyo. Asante sana Bwana Yesu. Keti hapo Bwana Yesu. Yaani hivi ndio ibada hivi.
Yesu ana imani kweli.
Ah, Yesu ana imani sana. Yesu maskini ana imani. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Hebu ndugu zetu wa Kristo tunawapenda, tunawaheshimu. Kama Mkristo nyosha mkono. Na Mungu atakubariki. Jamani, kama Mkristo nyosha mkono kama uko pale mahala hapa na utabarikiwa. Kama Mkristo yupo nyosha mkono. Asante. Unaona? Yaani katika hao wote mpaka wenye maduka wamesilimu, bado kanzu na kofia na mabuibui na majilibabu. Unaona paka dada anacheka na furahi. Wewe mimi nakununulia buibui. Unaona? Na kama hujaolewa na kuongeza mke wanne. Unajua Waislamu kuona tunaoa paka wake wanne, sio?
Wanne mwisho.
Wanne mwisho.
Hapo sasa.
Wanawake watoshani, sio tuseme wanawake wote wanafanana, hakuna wanawake wanafanana. Kuna mwanamke ukija kwenye nyumba anakukaribisha na uzuri, kuna mwingine na kelele. Kwa hivyo wanawake wafanani. Hebu ndugu yangu, habari? Ujambo? Ni wewe nakusalimia Mkristo. Habari? Unajisikiaje? Naomba kukusalimia na si kwa ubaya.